Nilikuwa nasikiliza nyimbo ya X ya Harmonize. Ni bonge moja la ngoma. Ngoma ni kali sana. Lakini nimegundua kwa nini watu wanasema nyimbo mbaya, wanasema nyimbo ya kawaida. Ni kwa sababu mwaka jana Harmonize ametoa ngoma nyingi sana kwa mfululizo. Nimeingia YouTube, nimefuatilia, nimegundua mwaka jana Harmonize yeye kama yeye ametoa ngoma 21 ukichanganya na zile mziki wa mama. Umeshanielewa? Nyimbo za collaboration ziko 9 ambazo amefanya collaboration na kina Darassa, kina Nandy, kina Fina, kina Rayvanny, kina Mario, Ibra.
Bana Abikubanga ameelezea wazi kabisa kwamba watu wengi ambao walikuwa wanaongelea kwamba hii ngoma ambayo Harmonize ameweza kuiachia ya X, wengi wanasema kwamba ngoma hii sio kali, ila yeye ameamua kuthibitisha kwa uandishi mkubwa ambao Harmonize ameufanya kwa mwaka 2024, na ndio maana basi watu wengi basi wamekuja kucompare na ngoma hii ambayo ameachia 2025, ikiwa kama ishara kwamba 2024 Harmonize alifanya kazi kubwa sana kiasi cha kwamba ngoma ambazo aliziachia basi watu wanazishindanisha na ngoma ambazo basi amezifanya kwa 2025. Hii ni ngoma yake ya kwanza tangu mwaka uanze, na sijui itakuwaje mbele huko vitu vitakapozidi kuendelea. Je, hilo swala la album kutoka itakuwaje kwake Harmonize? Hili ni jambo jipya. Mimi sitakuwa naelezea kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.